Nasema pole zangu kubwa sana kwa wale watoto, zile familia ziliachwa na watoto walioangamia katika pale Utumishi High School. Mungu awakumbuke na awafariji kwa wakati huu mgumu. Na naomba jambo lingine, wakati Mungu anapoongea jambo, wacha tutilie maanani. Juu pia natuma rabirabi zangu kwa wale wazazi wote wanalia kwa wanao waliopotea. Maana hapa Mungu aliongea akasema, mulinde watoto, mchunge watoto, na bado anapeana warning, mulinde watoto na mchunge watoto wenu kwa wakati huu tuko na tunaenda. Mungu awakumbuke, wafariji wale wote mnalia, na Mungu afariji familia zenu. Na tunaamini tukisimama kwa mwanya, jambo kama hili halitaonekana tena katika jina la Yesu. Migomo iliyoko shule, tunaomba Mungu akaingilie kati, maana hapa ndiye alisema shule zitafungwa sababu ya insecurity. Na sasa ninaona hiyo ndio iko, maana shule naona zikifungwa kwa wakati usio mbali sababu ya insecurity. Kwa hivyo tuendelee kuombea watoto na Mungu atasikia maombi yetu. Siku ya kesho tuko na maombi kubwa sana hapa ya kuombea watoto wetu na kuombea shule zote. Kwa hivyo popote huko mtatufuatilia online, na wale wataweza kupatikana mu karibu sana, mkuje tuwe na maombi ya kuomba sababu ya watoto mpaka high schoolers, wale wako university, colleges, mkubali kulinda watoto wenu. Kuna roho imeinuka na imeapa kwa kizazi chetu. Kwa hivyo hii si mambo yenye imetoka Mungu nyuma, ni mambo Mungu anajua. Kile kitu nawahimiza ni kwamba wakati Mungu anapotupatia warning, mimi yale mambo nayaongeanga na nasikianga kutoka kwake Mwenyezi Mungu, siongeangi mambo sijayasikia. Kwa hivyo wapendwa, mchunge sana. Warning nyingine nataka kupeana, wale mnaenda town center mchunge sana. Mungu alikuwa ameongea kuhusu kutakuwa na attack na mchafuko katika town center area KICC, mchunge sana, kuna mambo yataendelea hapo. Na katika wale wako na biashara kutoka Kirinyaga Road, muride biashara zenu, na Nyamakima, not Nyamakima, Kamukunji, muride biashara zenu sana, maana kuna moto mkubwa sana niliona ukivamia Kamukunji. Watu wa Kamukunji, wale muko na Kamukunji hii ya Nairobi, mchunge sana biashara zenu. Kuna moto niliona huko na biashara zikaisha zote. Watu wa Kirinyaga Road muweke security. Niliona huko ni nyumba zinavunjwa zikiibiwa. Mchunge biashara zenu watu wa Kirinyaga Road. Nao town center kutakuwa na vita kali sana, na kutakuwa na mashambulizi, na mashambulizi haitatoka nje, itatoka within nation of Kenya. Hallelujah. Kwa hivyo wale mnaofanya biashara Nairobi, mkuwe vigilant kutoka siku ya leo kuendelea, mutake caution. Jambo lingine nilikuwa nasikia kuna mchafuko nilikuwa ninauona Mai Mahiu. Mai Mahiu kutakuwa na vita kali sana ya Wakikuyu na Wamasai. Sijui kuna Wamasai huko, I don't know. Kutakuwa na vita kali sana Mai Mahiu, na ninaona vita ya mchanga, wakipigania mchanga, sijui mchanga kitu kama hiyo, walikuwa naulizania mchanga Mai Mahiu. Vita itakuwa kali sana na watu wengine wengi sana watapoteza mali na watapoteza maisha. Mai Mahiu. Kuna vita nao nilikuwa naona ikitokea Mwea Junction, kuna junction makutano, kuna vita ninaona inatokea hapo, na kuna vita hiyo vita itaendea kama moto na itatabaa Mount Kenya. Tuombe sana Mungu aendelee kulinda taifa yetu. Mimi yangu ni kuwaletea ujumbe ninausikia kutoka kwa Mungu. Nanyi muombe, tuombe, nanyi muweke kusho na Mungu, mtu aombe, mtu aombe. Popote uko omba, popote uko omba, na popote uko sambaza huu ujumbe, maana hayo mambo ni mambo yanakuja kutokea. Msisahau yale yote Mungu anaongea, yale yote tunaona yakitimia, hakuna jambo Mungu hakuliongea. Mambo ya ugonjwa outbreak Mungu aliongea mahali hapa.
Tunaona sasa ni kuletwa inaletwa, na hilo jambo ninalikodem katika jina la Yesu. Katika mama anayeombea taifa, hatutakubali mjenge hizo facilities za kuleta watu wa Ebola katika taifa letu la Kenya. Tumekuwa tukiomba na tukikataa, na leo ninatilia mkazo na ninakataa, hamutajenga hizo facilities katika jina la Yesu. Hatuna uwezo, lakini tuna uwezo wa kutoka kwa Mungu na tunakataa katika jina la Yesu. Maana nimekuwa tukiwa na kundi lile Mungu ameleta, tukilia sababu ya taifa, tukipigana na anga zote baya, and then tusikie shetani analeta mwanya. Sio Kenya. Amen. Sio Kenya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watu mkumbuke ya kwamba Mungu aliongea akasema, katika airport niliona majeneza yamejaa, watu wakisafirishwa, mili ilijaa airport, JKIA imejaa majeneza, watu wakitolewa mataifa ya ng'ambo kama washafariki. Kwa hivyo kama unajua uko pale, jiunge vizuri sana, tushikane kimaombi, muombe. Maana nilikuwa naona kuna mauaji na itafuata watu sana katika mataifa yote, na majeneza niliona yakiletwa yamejaa Jomo Kenyatta International Airport, watu wakisafirishwa kama washafariki. Muombe sana, tuendelee kuomba. Jambo nasema ni kwamba mimi langu ni kuleta ujumbe. Haleluya. Hata kama tunaomba, Mungu hatanyamaza, hata kosa kuongea yale anataka kutendeka. Na mimi akiniambia watu wasikie, watu wakose kusikia, mimi nitakuwa nikitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyinyi ni msikie ujumbe, tukuje pamoja tuombe. Mimi sina lingine, mimi ni kuleta watu pamoja ndio tuweze kuomba. Tuombe sababu kutoka hapa mahali tunaenda Kenya kutakuwa na giza kubwa sana watu msipoomba. Kutoka mahali sasa tunaenda Kenya tunaingia kwa giza kubwa sana, watu kutoelewana, watu kutosikizana, watu kuinukania, mauaji ovyo ovyo itaonekana katika taifa la Kenya, umwagikaji wa damu. Wapendwa, wakati ninapowaita tuombe, wacheni kuweka siasa kwa maombi, watu wakuje pamoja tuombe. Mahali muko msimame muombe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa muko Nyeri msimame kule muombe. Wale wako Nakuru wasimame huko waombe. Wako wale katika every county, muungane pamoja muombe, muambie Mungu alinde taifa letu. Huo ndio mwito wangu. Mwito wangu sio wa kuleta kwa Apostle Jane muombe, ila ni kutangaza ya kwamba popote ulipo simama uombee taifa la Kenya. Ikiwa uko na mzigo wa kuombea taifa la Kenya, popote upo Mungu atakusikia. Popote umesimama Mungu atawasikia. Kwa hivyo mimi langu ni kuitana sababu ya ule ujumbe Mwenyezi Mungu amekuwa akiachilia kwangu, ni kuambia yale yanatendeka, na sababu ya hiyo nasi wote popote tulipo, wale muko nje ya matai ya taifa la Kenya, msimame muombe sababu ya taifa letu la Kenya. Na Mwenyezi Mungu apenda taifa letu la Kenya. Kile kinanitia moyo ni kwamba liwe liwalo, Mungu ameendelea kushikilia taifa. Hata kama kuna msukasuko, Mungu hatakubali taifa letu lizame. Kwa hivyo maombi yako, maombi yangu ndio itaokoa Kenya. Tuungane wote popote tuko, tuombee taifa na Mungu wetu ataleta uponyaji. Bwana Yesu awabariki na awainue tunapoendelea.